Anakimbia, anatoroka, nataka aanguke mahali hapa.
Tuko tayari daktari.
Yes. Sasa wacha.
Hii leo ni gani?
Asante, asante.
Leo mbona amekuja mbio hivyo daktari?
Sandi. Wachana na yeye, najua ameshtuka amefika aje hapa. Mimi si mtu wa kufanyiwa msaa.
No? How are you?
Haya.
Tuko na mgeni.
Baba Deno.
Yes.
Huyu ni nani?
Ni nini wewe?
Mimi nimekuja kukulaki. Nimekuja kukulaki. Huyu ni nani? Nataka kujua nani huyu.
Kulaki nani? Enda, ni nini wewe?
Hujui hata mtoto wangu.
Nini?
Kwani uko na bibi?
Unatupa maua kwa nini bro?
Ndani huko ni nini?
Mimi nimekuja kukulaki. Nataka kujua nani huyu.
Kulaki nani? Kulaki nani?
Wewe.
Nani? Huyu ni nani?
Ilikuwaje na imefika aje hapo?
Huyu ni nani?
Huyu ni mtoto wako Deno.
Ngoja, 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 baby, ngoja.
Huyu ni mtoto wako Deno.
Huyu ni nani?
Unataka kumkana?
Nani huyu? Nani?
Kwani huko unajua kama kuna mtoi?
Wewe ni nani? Nataka kujua wewe ni nani.
Hakuniambia na hajaniambia kama ako na bibi.
Ni nini wewe?
Mimi ni mke wake.
Mke wako nani?
Huyu ni mke wake kama humjui.
Gani?
Na huyu ni mtoto wake.
Huyu.
Huyu ni Deno.
Nani? Kwa kamera wewe ni nani?
Mimi nimemtafuta.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Ah, achana na yeye.
Wewe ni nani?
Bro, bro, bro.
Wewe ni nani?
Ah ah.
Wewe ni nani? Bro. Na unachukua picha hapa.
Usivurugane, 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 usivuruge, usivuruge.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Usivurugane bro, usivurugane.
Eh? Wewe ni nani?
Daktari unasemaje sasa kwa sababu unamvuruta na tunamsubiri bado.
Yes. Sasa yule ni mzee ako na kiburi na vile nataka kumleta hapa, inajua sio kawaida, maana sikino yangu inanituma inanionesa kwanza. Sasa hivi tunazungumza, anatoroka, anatoroka na atafika tu mahali hapa, hiyo hata isikupe wasiwasi, maana sasa mimi ndio nimetake over, umenielewa?
Nashukuru daktari.
Sijui kama ni sasa mko tayari nimlete, maana naona anakimbia anatoroka, nataka aanguke mahali hapa.
Tuko tayari daktari.
Yes. Sasa wacha. Asante, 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 asante.
Hii leo ni gani? Leo mbona amekuja mbio hivyo daktari?
Sandi, wachana na yeye, najua ameshtuka amefika aje hapa. Mimi si mtu wa kufanyiwa msaa. Mimi Hussein, kama unaweza jua mimi vizuri, hata wewe uchai nijua vizuri. Mimi si mtu wa kufanyiwa msaa, na naonanga mtu akinifanyia msaa na hurumia yeye, nasema tu Mungu tu asaidie, lakini kila kitu itakuwa salama. Huyu amejaribu kutoroka na nimemfuta, maana nguvu zangu ni nyingi, ndugu yangu, nguvu zangu ni nyingi mzee.
Mbona amekaa ameshtuka hivyo leo sana?
Achatarajia, maana hii ni nimemsafirisha usafiri wa ghafla, achakuwa tayari, hiyo ni usafiri wa ghafla, na ndio maana amefika mahali hapa.
Oh.
Yes. Wewe atatulia tu na kila kitu itakuwa salama.
Sasa
Sasa msungumuse naye mzee, wewe si mgonjwa, amuka, amuka, naomba usimame. Najua anashangaa. Sasa mnaweza zungumza na yeye, maana nimefuta yeye. Yes.
mzee, nikwambia daktari hapendi mchezo. Njoo mambo mbili tatu, hii mambo mbili tatu italeta shida sana. Mama Deno, mzee ndio huyo amekuja.
Amekuja Hussein na nilikuwa nataka msaada sasa na ushafika. Ningetaka sasa kumwambia mtoto wake alikuwa amekunywa dawa. Na sasa nilikuwa najaribu kumfikia, sijampata, simu ni kama alikuwa amezima.
Nataka
Sasa ikabidi nikuite tena. At least ni angalau nipate msaada tena. Huyu mwanaume akuje, mume wangu na baba ya watoto wangu, ajue ya kwamba hata kama alikuwa amekataa mtoto, kuna mambo iliendelea. After kumkataa, Deno alienda akakunywa dawa. Na ningetaka ajue.
Mzee, unajua kijana alikunywa sumu?
Hey, mi sijui alikunywa sumu na sinamuona ako hapa.
Alikunywa sumu venye mlitoka hapo, venye ulikuwa unampiga piga, alienda akakunywa sumu.
Aje na namuona hapa kwani?
Si mama alikuwa anakupigia simu uchukue.
Nilikuwa nampigia simu, imagine. Sasa hata nilikaa nikashindwa, kwani kwa hii dunia hata kama wewe ni mke na umezaa, hata kama ni watoto walemavu, mbona ukataliwe na watoto wakataliwe? Sasa nimejaribu kutafuta simu yake, sijui ni laini alibadilisha ama ilienda ikawa aje. Sasa ndio maana nimesema sasa daktari mwenyewe at least akuje afanye mambo yake. Huyu mwanaume akuje afike hapa, at least anjue mtoto wake alikuwa anajitoa uhai kwa sababu ya kukataliwa kusema.
Hussein, unajua hata sijui mi hata sijui nimefika hapa aje.
Mzee ndiye amekuvuruta kwa sababu ushiki simu.
Afanye mambo yake.
Sasa simu tumekuwa na shida ya stima kwetu. Ndio maana simu inakaa ikajisima inajisima inajisima.
Hakuna mambo ya stima. Kama mwanzo mwanzo
Huyu mtu nimemleta kwa spidi ya 400, hata ukiangalia hana kiatu ingine.
anajaribu kuepuka epuka.
Amekuja na najua hata yeye anashtuka. Na mzee, kile naweza nikakueleza, usifanye kiburi mbele yangu, maana naomba uongee ukweli na uweke mambo sawa. Na ukitaka tutumie njia ingine tutatumia. Ukitaka tutumie njia ya ukweli tutatumia. Ukitaka tufanye ukora ukora, maana mimi niko against ujanja mingi, nitakuadhibu. Sasa naomba zungumza na familia yako, jamii yako ndio hii. Wacha kuonesha jamii yako mgongo.
Hata nilikuwa nashangaa.
Tafadhali.
Alikuwa anangojea sasa nimuitie mazishi, mtoto ashaaga, saa hiyo ndiye angekuja. Saa hiyo tu ndiye angekuja wakati mtoto ameaga. Baba Deno, surely.
Sasa wewe unasema mtoto alikunywa dawa na mimi mtoto namuona hapa.
Surely, hata kama sasa
Alikunywa dawa aje na namuona hapa?
ako
Eh?
sababu daktari yako na kuleta hapa.
Unajua mtu alikunywa sumu hata alikuwa daktari alikuwa sha confirm amekufa.
Ni kuenda alikuwa anaenda. Sasa nikafikia Hussein.
Sasa eh?
Nitafuta msaada kwa Hussein. At least. At least tusuluhishe hii mambo.
Unajua Hussein nashangaa na hii maneno juu sasa mahali sasa hii maneno imefika. Sasa hata mimi nimeshangaa. Sijui mwanamke sijui juu sasa hata hii mambo yake na daktari sijui na nini. Najua nafika mahali hata nashangaa.
Unajua sasa
Vile hata nimekuja hapa. Mi hakuna mtu amenipigia simu, mi najipata hapa.
kama mwanamke
Ile ile tu story, zile story zenye nilikuwa nakuelezea ndio hizi tena mmeniletea hapa.
Hakuna kitu kama hiyo kwa sababu sasa wakati nimefika mwisho unataka nifanye nini?
Sasa mambo ya kusema mtoto alikunywa dawa. Eh?
Mi nitatafuta msaada. Sasa kama najaribu kutafuta msaada kwako haupatikani. Sasa unataka nifanye nini? Si nitapitia kwa Hussein. At least anisaidie. Venye tutasuluhisha hii mambo. At least nipate msaada tu kwa mtoto wangu. Kama umekataa hiyo yote hata kwa saa hii. Bado hauamini mtoto wako alikuwa amekunywa dawa. Ulikuwa nataka tu sasa nitafute watu wengine wakutafute tu wakufikishie report ya kwamba mtoto wako ashaaga. Sasa hapo ungesema nini? Saa hiyo ndio ungefurahia ama ingekuwaje, Baba Deno?
Si mambo na kufurahia. Juu sasa hii mambo kutoka mwanzo Hussein, mambo yenye nilikuwa nakuelezea kuhusu mambo ya huyu mama na huyu mtoto wake.
Kwa sababu nimejaribu kukuru niende chini bado uko juu.
Sijui bona ana shida akisema mambo ya mtoto, sijui mambo ya mtoto, sijui mambo ya mtoto.
Si mtoto wake, mtoto ni wetu.
Tukienda wapi mtoto?
Mtoto ni wetu.
Tukienda wapi mtoto? Sasa tena alikuwa amekunywa dawa na muona ndiye huyu hapa. Sasa
Unajua kijana sahii ako namna gani? Unajua sauti yake iko?
mimi sijui.
Deno.
Yes.
Ndio maana daktari yako
Ongea na babako ndio huyo hapo.
tena sana.
Mi daddy, kitu nikitaka kuambia, mimi nilianza kuongea, daktari alikuja akanitibu. Ile siku ulikuwa umenikana, mi nilienda nikakunywa dawa.
Sasa ushasikia mtoto ashaongea.
After kunywa dawa, mi nilizimia.
Hiyo ndio sasa hivi nilikuwa nataka kukuitia ndio ukae ukijua ya kwamba mtoto ashaongea.
Ona we Deno, ulijuaje na kukana? Ulijuaje na kukana wewe?
Mi ulikuwa
Alikuwa anasikia, si eti hakuwa anasikia.
Ulijuaje na kukana?
unanipiga, nilikuwa nasikia lakini sikuwa naweza kuongea baba.
Hakuwa na uwezo wa kuongea, lakini saa hii huyu daktari mwenye unadharau ndiye
Nilikuwa bado ulikuwa unanipiga
Si
amefanya hiyo
huko mbele ya
wacha.
kazi.
mama yangu.
Unaona Hussein? Mimi sijui sasa kutoka wakati kutoka
Huyu tu daktari mwenye ulikuwa unasema hafanyi kazi.
Unajua sauti yake imerudi, si unaona hata
Sauti isharudi.
sahi nimesikia imerudi na hata sijui imerudi juu.
Na saa hii sasa utamkana.
How come mtu alikuwa bubu ameongea, amekuja tu ameongea Hussein?
Daktari ndiye huyu.
Si hii maneno ndio ilikuwa tu hii ni kupangiwa kwenye tu nilikuwa nimekwambia mwanzo.
Hata unafaa ushukuru.
Wewe mzee,
Eh?
Unafaa ushukuru daktari amefanya kazi.
Venye tu nilikuwa nimekwambia ni kama nimepangiwa
unafanya hasira yangu.
Na hata hujajua venye umekuja
na huyu mama.
sikia daktari anaongea.
hapa.
Unafanya hasira yangu, unafanya hasira yangu inataka ipande na sitaki namna hiyo.
Huyu daktari amefanya kazi.
Kile nakuomba kwa heshima, shughulikia familia yako. Hussein, akiwa kichwa ngumu, wewe unajua vile kazi yangu nafanya.
Hussein, Hussein, juu sasa imekuwa
Wewe ongea na yeye, kubali mambo na familia yako mzee. Mimi sipendi majibizano.
Mtoto ashaongea.
hakuna kubisana, hakuna daktari, hakuna kubisana, tunabisana.
Mimi nataka mahali naenda naacha amani. Asante, acha kiburi, acha kiburi.
Hakuna kubisana, tunabisana. Na
Na
Hana asanti.
si eti ni kiburi.
yes.
Hata hana asanti.
Ona Hussein. Hussein.
Mtoto wako ameongea kwa neema ya daktari.
Badala hata ashukuru. Badala ashukuru.
Alikuwa amekuwa pronounced dead hospitali. Daktari akakuja akamshughulikia pale. Hiyo maneno yote imehappen, wewe kama mzazi haujui. Eh? Kijana amesema wakuita hapa wakuongelesha.
Eh.
Umwambie mbona ulikuwa unamkataa.
Najua Hussein. Hussein. Huyu mama Deno huyu nilikwambia kutoka kitambo. Juu sasa mi sijui hata nitaanzia wapi ama nitaenda aje juu. Huyu mtoto hakuwa anaongea.
Kwa nini akose maneno?
Sasa hii ananiambia mambo ya daktari, nasema mambo ya daktari, sijui amesema anasema sijui nini.
Kwa nini ukose maneno ya kuongea? Hmm? Yeah. Mimi hata naweza shukuru sana.
Eh?
Daktari ashafanya kazi.
Wacha kusida ukisema mambo ya daktari.
Yes.
Hii ni mambo tunaweza kaa kando na tuongee.
Na unafaa
Mimi niko na swali.
Juu eh?
kushukuru.
Hebu nimuulize swali.
Uliza daktari.
Na mzee, naomba ufunguke unieleze ukweli, maana mimi najua kucheza ngoma zote. Ukiweka mrege nacheza, ukiweka rumba, hakuna ngoma yenye ukiweka sitacheza. Yaani namaanisha niko kwa ango zote.
Sasa ni daktari nikuulize, ni ukweli gani unataka nikuambie?
Wacha kuniuliza, mimi ndio nakuuliza. Asante, asante, asante. Swali ya kwanza, nataka kufahamu kutoka kwa mdomo yako, nieleze kama huu mtoto ni wako.
Mimi siwezi nikajua mtoto kama ni wangu. Juu sasa
Wale wengine ngoja, wale wengine ulijuaje ni wako?
Unajua. Ehe.
Ama walizaliwa kama wameandikwa jina yako?
Mhm.
hawakuzaliwa kama tumeandikwa jina yako.
Asante, niko na swali lingine.
Juu
Ulijuaje huyu si wako?
Mhm.
ni ile hali mamake tulianza kubisana.
Mzee, unajua hiyo ulimi nitaifuruta, nitaitoa nje, nitawekelea hapa.
Hapana mzee, hapana daktari, usifanye.
Naomba unieleze ukweli.
Hapana daktari, usifanye hivyo.
Mimi leo sijafanya mchezo, leo sitaki mchezo.
Juu sasa unaona nilikuwa na suku huyu mama na huyu mtoto.
Twende kwa ukweli.
Ah, si umesema tuongee ukweli.
Yes.
Juu sasa mimi nilikuwa kwangu kwa akili yangu nilikuwa
Unajua Hussein, mara nyingi naingianga kwa unanitanga nafanya msaa hapa, sifanyi msaa leo.
ona daktari.
Yes.
Juu sasa mimi wakati niliona huyu mama Deno, acha nimwite mama Deno. Juu hata watoto wengine hatuna shida nao watoto wengine. Shida inakuja kwa huyu mtoto. Na hii shida ilitoka kutoka alipata mimba.
Unajua mtoto hata anakufanana, hata watu wanasema anakufanana.
Mtoto unamfanana.
Unajua
Hata ukiweka hapa hivi kila mtu anaona.
kweli Hussein, ona Hussein.
Deno, hebu songa hapa hivi watu wajaribu ku.
Huyo ni baba yako.
Niko na swali, niko na swali.
Ah, usiogope, kaa na baba yako.
Hebu uliza daktari.
Na usinitanganye.
Ah, hii anaweza hata
Usiniongeleshe kama daktari. Sasa nataka tuongee kama wanaume.
Okay.
Huyu mtoto ulimkana wakati ulisikia ni mlemavu, kweli ama uongo?
Kweli. Kweli.
Mtoto ni wako ama si wako?
Unajua bado sasa
Mtoto ni wako ama sio wako?
Sasa kulingana venye
Unajua vile nataka unieleze, ni wako ama si wako?
Sasa hapo inakuwa ngumu juu. Ni ngumu sana kujua kama mtoto ni wangu.
haiwezi kuwa ngumu kwa sababu mtoto mwenyewe kama
Ona daktari.
Nimekuuliza swali.
anafanana na wewe. Na mimi ninajua, unajua mama ndiye anajuanga mtoto ni wa nani.
Yes.
Yeah, sasa kama mimi mwenyewe ninakiri hata na ulimi wangu bila hata kuficha, huyu mtoto ni wa Baba Deno.
Hussein,
Siwezi nikakuwa nadanganya.
Wacha kwanza tukae kando na huyu kijana.
Siwezi. Hmm?
Juu sasa unajua kutoka Kutoka
Amkubali tu, amkubali. Sasa saa hii shinda imeondoka.
Hakuna kando inaendwa.
Mtoto ashaongea.
Si
Hakuna.
Anaweza jielezea vizuri.
eti tuna daktari.
Nataka rahisishia Hussein kazi.
Daktari. Haya.
Hakuna kando inaendwa.
Hakuna kando tunaenda. Tuko tu hapa.
Nataka kila kitu.
Tuko tu hapa. Hakuna kando tunaenda daktari.
Asante, asante.
Tuko tu hapa.
Yes.
Hussein. Yes. Na anaweza kuwa alikuwa ni wangu. Lakini kutoka wakati alipata bibi yangu alipata mimba ya huyu mtoto. Kutoka hiyo wakati ndio tulianza kubisana na mama Deno.
Tunaenda mbali na naomba nikiwa hapa narahisisha mambo. Tunaenda mbali. Scanning yangu inanionyesha hii damu ni yako. Mzee, hiyo ndio kitu imenileta hapa.
Hivyo tu.
Unanielewa? Hii damu ni yako. Ingekuwa si yako, Hussein, tumeenda boma nyingi na kueleza hii mtoto si ya huyu.
Kubali mtoto. Acha kukana.
Huyu mtoto ni yako. Wacha kiburi nyingi.
Hmm?
Wacha kiburi nyingi.
Hawezi kataa mtoto wake.
Huyu mtoto najua alikataa huyu mtoto kwa sababu ya hiyo ulemavu.
Damu yake. Eh, ndio maana.
Na kwa sababu napenda amani na Hussein ni mtu ako na roho safi na anapenda kusaidia watu wengi.
Kabisa.
Na akaniita akanieleza, huyu mtoto hata amekuwa amekata tamaa kwa maisha. Lakini mzee anakataa mtu, we ungejua, sitaki nikueleze huyu mtoto anakuja kuwa nani in the next 3 months.
Ni msaada sana kwako, lakini unamkataa. Kijana anakupenda kutoka kwa roho yake, lakini unamkataa kwa sababu ya ulemavu. Na ingelikuwa ni wewe umesaliwa.
Ah, si eti nakataa kijana, si eti
Hajui kama ndiye ataleta
Mbona ulikuwa
nakataa kijana.
mwangaza kwa hii boma.
unampiga ile masiku zote?
Ah, unajua ni ile hasira ya huyu mama yake kutoka wakati nimekuambia kutoka mwanzo, eh?
Unaweza kataa mtoto mwenye ako na miaka.
Kutoka wakati alipata mimba hiyo tulianza kufurugana.
Na sasa
Unaona hata ukiwa kama wewe ni mwanaume unaweza shindwa hii vita yote inatoka wapi?
na kuvurugana ni kawaida.
Eh? Eh?
Hiyo kwa boma kuvurugana ni kawaida.
Eh?
Hebu zungumza ukweli.
Hmm?
Huyu mtoto ni wako.
Nazungumza ukweli.
Lakini sasa akumbali tu, akumbali mtoto ni wake.
Huyu mtoto ni wako. Asante, wacha tulie tusikie. Huyu mtoto ni wako si wako?
Mtoto yes.
Ah ah, mtoto ni wako si wako? Ulimkataa kwa sababu ya alikuwa kama si wako, mbona unavitisa hii mkono hapa?
Ulemavu.
Unajua sasa ni mambo hii mingi
Amemkubali sababu ameanza kuongea.
Jibu swali. Maana kama unasema si wako, hata vile anaenda kukua nitakata, hata kupa msaada yoyote.
Eh. Saa hii ashajua kujielezea.
Na kuomba tu, maana naona unazeeka.
kweli kweli.
Kubali huyu mtoto ulimkataa kwa sababu ya ulemavu, na wakati amezungumza sasa, nataka utueleze vizuri kama mtoto ni wako ama si wako. Ngoja, kuna swali lingine nataka nikwambie.
Okay.
Huyu mtu akiwa kiburi, hiyo kazi yake ya ng'ambo nafunga saizi kabisa, na ikomesha kabisa, ile itakuwa ni kisa.
Oh, usifunge daktari. Oh, usifunge.
Na akizungumza ukweli, okoa familia.
Mama Deno hutaki waifunge tena na mzee amekuruka.
Siwezi nikakubali kwa sababu huyu ni mume wangu na ni baba ya watoto wangu. Kwa hivyo sasa ile kazi hata kama itafungwa, mke hawezi ati, unajua maandiko huwa inasema mwanamke ndiye anajenga na ndiye anabomoa. Kwa hivyo sasa saa hii nikisema ile kazi ifungwe na hao watoto wangu wanategemea baba yao na mimi pia ninategemea huyo mume wangu, at least ndio tujenge boma. Hata unaona saa hii ashazeeka.
Ndio mzee anasema akikataa kuongea.
Sasa
Sasa ni aongee.
Akikataa kukubali, akikataa.
akumbali tu kile ninaomba tu.
Si ati akubali tu, aseme ukweli.
Hata akikubali tu nitajua kama ni genuine ama amekubali ya nini.
Aseme ukweli na akumbali.
Hebu mna yes.
Naona Hussein. Yes, najua nilikuwa huko ng'ambo na nimefanya biashara ya hapa na huko na nikajenga ile nyumba ya kwanza yenye tulienda huko ukapata tumejenga nyumba. Sasa nikufika tu tena naambiwa mtoto haongei. Sasa nikashindwa pesa sasa yenye nimebakisha.
Itaenda.
Sasa tena nituipeleke kwa hospitali.
Ndio maana ukamkataa.
Naweza sema juu sasa nilikuwa nadhania hiyo pesa yenye sasa nimebaki nayo juu sasa unaona mimi naendelea kuzeeka. Sasa nilikuwa nataka nikuje niweke biashara tuanze maisha iendelee. Sasa tena kukuja kusikia tena pesa yenye nimebakisha sasa tena inataka kwenda hospitali.
Na sasa niulize, hata mimi niko na swali hapa Hussein.
Eh? Eh? Hussein.
Ni sawa alikuwa kazi na ile pesa yenye alikuwa anapata huko, mbona ilifika mahali akapata mwanamke wa kukula na yeye, na hiyo pesa bado ingesaidia huyu mtoto at least aweze kuongea. Mbona anasema hivyo? Ile pesa bado angeweza kushughulikia mtoto wake badala ya kwenda kutafuta wanawake wengine huko kama mwanaume. Yeye ajiangalie saa hii ashazeeka, anafaa kukaa kwa boma yake at least akiwa ametulia na watoto wake. Sasa saa hii asiseme mambo na nini na nini ati sababu angekuwa amekusanya ile pesa, sijui mtoto wangu akuje akule hiyo mali kwa sababu ya magonjwa. Hapana, huyu ni mtoto wake. Saa ile alikuwa anatafuta hao wanawake ama ni huyo mwanamke, angekuwa tu ameketi at least ajiite kama mkutano aseme, na kweli nyumbani niko na watoto na at least nilikuwa najaribu jaribu kumfikia, hiyo pesa angeshughulikia mtoto wake. Sasa imefika hapo
Mbona pesa ulikuwa unatumia kwa huyo mwanamke mwingine huko unaweza peleka Deno hospitali?
Unajua mimi sijaielezewa shida hiyo mtoto.
Unajua Hussein, hujanijibu kama mtoto ni wake.
Sijaielezewa, eh?
Hiyo ndio swali mimi nimengoja. Kijana ni wako.
Ya, nimekubali.
Asante.
Nimekubali. Eh? Nimekubali mtoto ni wangu.
na ako tayari kumsaidia, si mambo na nini na nini.
Kijana ameongea sasa. Deno unasemaje? Unajua hiyo trauma yenye umepitia all this time. Unaonekana pale uongei, babako ndio huyu anasema alikukataa kwa sababu hiyo shida ya kutoongea.
Amekubali.
Ungependa kumwambia nini?
Ningependa kumwambia sema, babangu, kwa venye ulinikana na ukachapa mamangu, mimi nimekusamehea, lakini hizo siku sikuwa nafurahia ukichapa mamangu. Na pia ningeshukuru daktari kwa sababu aliweza kutusaidia, na nishukuru Hussein kwa mambo yote amefanya kwa kutusaidia. Pia Hussein hajatuachilia kutoka mwanzo hadi mwisho. Mimi ningekuomba babangu unikubali kama mtoto wako.
Na mimi nimekusamehea kwa kunikana.
Mzee unasema aje?
We, si maneno inakuja sasa inakuwa, but acha hiyo ingine yenye ilikuwa huko mbeleni ifike mwisho, tuchukue mwelekeo mwingine kuanzia hapa. Sawa? Ama utasemaje wewe Hussein?
Sina neno mimi, maybe tu sasa kuna mambo mbili tatu yenye maybe ungeweka clear pale, na kwa sababu huyo kumbuka bado uko na mwanamke mwingine na kijana yako sasa umemkubali hapa, na kuna mambo mbili tatu ungefanya, so utaenda ucontrol hiyo maneno ama itakuwaje?
Niambia niambie. Ya, takotulo hiyo maneno haina shida.
Mm.
Kile naweza sema, maana huyu ni mzee, kukuwa na bibi wawili Hussein si mbaya, as long as ile boma iko na amani.
Ama
Mm.
Baba yangu amekuwa na wanawake sita. Kwetu kwa boma tuko vijana, watoto wote kwa ujumla tuko 53 na kila mtoto amesoma. Sasa kukuwa na bibi hiyo nikidhani hiyo tuwache pale mtoto akuwe salama na asaidie, na atasaidia sasa.
Shida ni kutosaidia.
Yes, atasaidia.
Nimeamini.
yes.
Yes.
Nashukuru.
Yes.
Mm.
Hussein, acha nikwambie kitu moja. Si eti nilikuwa nakataa kusaidia watu. Juu hata mwanzo nilikwambia ni wajengea nyumba, hata yeye anajua. Isipokuwa sijui,
Nyumba ulijenga hata kama tulikuwa tunasaidiana, lakini haijafikia kama ile yenye umejenga.
eh? Unaona?
Sasa ile kitu nimetaka nikueleze, upande kukuwa na wanawake wawili, mimi sioni kukiwa na tatizo. Kwetu baba yangu amekuwa na wanawake sita. Tumekuwa sisi kwa watoto kwa boma ni 54 na kila mtu amesoma. Sasa hiyo mambo sioni kama iko na shida as long as atapatiana usaidizi. Na Hussein, nashukuru maana naona kijana amekaribiana na baba yake.
Mm.
Baba amekwisha kubali ya kwamba unataka kunisalimia?
Mm.
Asante, asante, asante. Mambo yangu bado sijamaliza na wewe. Maana sipeani mkono rahisi. Sasa Hussein,
Mm.
leo anataka kunisalamia na ile wakati alitaka kunifukuza.
Mm.
Umeona? Sasa mimi nimefurahi maana nimepata amani.
Si amani imekuja daktari.
Na amani imerudi. Na najua hata
Mm.
Sasa hata salamu ikirudi
Hussein, mama,
Hata
daktari.
naomba unisalimie Hussein.
nimeshukuru sana daktari, nashukuru
Mm.
Wacha mimi nisafiri, maana kuna simu nafaa nifike hapa Saudi Arabia, nikimbie nifanye mambo.
umenisaidia
Sawa daktari.
kwa
Asante, asante.
Haya.
hiyo amani. Lakini Hussein, hapo hapana. Hapo kuna mambo yenye sijafurahia venye daktari amesema ati mambo na wanawake wawili. Mimi siwezi nikakubali hiyo. Mimi ndiye bibi wa kwanza na siwezi nikaruhusu mwanamke.
Na si daktari ameongea maneno akiwa tu hapa, mbona hukumwambia?
Hmm? Sikumwambia kwa sababu yeye ameleta amani. Kwanza nimeshukuru kwa kile kitendo amefanya, lakini nikarudi kujua sasa hivyo venye amesema kuhusu mwanamke mwingine, mimi sitakubali. Na tena mambo yangu haijakuwa sawa kwa sababu saa hii siishi kwa nyumba yangu, ninaishi kwa sistangu. Vile unaniona na umri wangu, ninafaa kukaa mahali kama hapo kweli kwa sistangu? Mimi ni mwanamke mwenye ako na heshima na ako na watoto wakubwa. Tena ninashuku ile nyumba yenye alisema imejengwa kule, nashuku mume wangu anaishi na huyo mwanamke, na
Hapana Hussein.
Mm.
Hapana, hapana, hapana.
ningetaka kujua hapana, ningetaka
Hapana Hussein. Mimi ni mwanaume wa heshima. Sijawahi kaa na
Umekuwa mwanaume wa heshima sasa.
saa hii anawe
sijawahi kaa na najua ukweli kwa ukweli. Sijai kaa na huyo mwanamke kwa hiyo boma.
hapana, hapana, mimi mambo yangu haijakuwa sawa upande wa nyumba.
Kusema ukweli. Ya, ya.
So, hujarudi kwa nyumba yako bado.
Mi sijakaa.
Sijarudi sasa, na hapo ndipo ningetaka saa hii ningetaka hata tuende kwa hiyo nyumba.
Hiyo nyumba yake iko aje saa hii? Ulienda ile school sema alitoka peke yake.
Iko tu hapo ile
Mimi ningetaka
Imeacha.
tuliacha.
Amuishi huko?
Mimi siishi huko.
Hussein, nataka unisaidie pia hiyo nirudi
Mm.
Hapana, mi siishi huko Hussein.
kwa hiyo boma. Ningetaka unipeleke mpaka saa hii naweza omba
Kutoka tulitoka, unaona kutoka wakati
Mm.
turudi kwa hiyo nyumba, kwa sababu saa hii mbona sasa nikae nje ni kama sina kwangu.
tulitoka huko. Hussein, kutoka wakati tulitoka huko,
Mm.
Mbona
kutoka wakati tulitoka huko, hiyo nyumba iko tu hivyo
Mm.
hapo naona kama ananidanganya.
hivyo. Sasa nakudanganya aje?
Nitajuaje? Nitajuaje kama wako na huyo mwanamke kwa
Haina shida.
Nakudanganya aje?
Tutatoka hapo tuende.
hiyo nyumba?
Na unajua kwanza kuna ule kijana mlikuwa anakuvuruga.